Hii kahawa tunaipata kutoka Mbinga ambako kuna kahawa ya Arabica na tunapata pia kahawa kidogo ya Robusta kwa ajili ya kuchanganya kutoka Bukoba kwenye ushirika wa KCU. Lakini uwezo wa kiwanda hiki kwa mwaka ni kuprocess kahawa tani 10 tu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama kiwanda tumefanikiwa kuhamasisha unywaji wa kahawa nchini, kwani kumekuwa na ongezeko la wanywaji wa kahawa mjini Songea na miji ya jirani kama Njombe, Tunduru ambao wanakuja kununua kahawa kwetu. Pamoja na mafanikio haya, tuna changamoto zifuatazo. Sera ya uwekezaji inatoa motisha, incentives, kwa wawekezaji wa nje, lakini wawekezaji wa ndani hatuna motisha hizo, hasa kwenye ulipaji wa kodi. Hivyo tunahitaji soko la nje ambalo tunakosa fursa za kujitangaza kwenye masoko ya nje kutokana na uwezo mdogo wa kampuni yetu.
Changamoto ya kwanza ni kweli sheria ya kahawa inawataka wasindikaji muende kwenye minada, lakini nadhani tumeanzisha mfumo wa viwanda kwenda kwenye primary market, tunachoita primary market. Kwa hiyo tutakaa na bodi ya kahawa tuone namna gani tunawasaidia kuwaondoeni kwenye hili tatizo la kwamba mnaenda kwenye mnada mnanunua kwa dola, halafu nyinyi kahawa mnayoichakata mnaiuza kwa shilingi. Kwa hiyo kuna loss of money. Kwa hiyo tutatafuta solution ya hili na tutaona tunafanyaje. Lakini nataka tu nikupongeze wewe na mwenzako, wewe na mstaafu mwenzio kwa hatua hii ya kuanzisha hii small processing. Najua mko kwenye eneo la Nane Nane, sawa? Mmejenga wenyewe, si ndio?
Majenga wenyewe.
Basi count this is done, mzee wangu. Sawa?
Nashukuru sana.
Malema huyu kajenga, kaweka kiwanda, kafanya nini? Kwa hiyo huyu tuandae mchakato wa kumpa long term leasing. Unanielewa? Ili aweze kuwa na miaka 33, miaka 60, aweze kufanya proper investment hapa kwenye eneo la Nane Nane ili kutransform maeneo ya Nane Nane kutoka ya maeneo ya kutumika siku 7, 8, halafu yanafungwa, hayana uhai wa muda mrefu. Sawa? Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi, andika barua, leta, mimi nitakusaidia mzee wangu. Sawa?
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.